لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mutabi'ina alkiram. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Nusra TV, kwanza kabisa twatanguliza kukupa salamu na maamkizi ya kheri, maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ya amani, tukikwambia amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake Allah ziwe pamoja nawe. Na kukaribisha mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Nusra TV katika kipindi chetu ambacho tutakiendesha siku ya leo, ikiwa ni kipindi Sema Usikike na Nusra TV, ambapo tunazunguka mtaani au maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuuliza angalau swali moja kwa vijana au watu wazima au kina mama au mabinti, tukiwa katika hali ya kuzungumza nao. Leo kabisa tuko hapa kama unavyoona, vijana wakiwa wanafanya mazoezi ya football au uchezaji wa mpira wa miguu. Kwa hivyo kama ulivyoona, tutaweza kutafuta angalau baadhi ya vijana ambao walioko hapa au walioko bench, tuweze kuwauliza swali moja pekee ambalo swali hilo litaambatana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema enyi vijana, ya ma'shara shabab, enyi vijana wale wenye uwezo miongoni mwenu waowe. Swali letu leo linahusika na ndoa. Sema Usikike na Nusra TV, tunakwenda kuwauliza vijana swali. Fuatilia usikie swali gani tutakalowauliza na usikie ni majibu gani ambayo watatupa. Kipindi chetu ni Sema Usikike na Nusra TV. Usisahau kusubscribe, fuatana nami twende tukawatafute vijana tuwaulize angalau swali hilo tusikie wanatujibu nini. Vijana wawili tu au watatu wanatosha ili usikie swali linasemaje na majibu yanakuja katika aina gani. Karibu mpenzi mtazamaji, uwe nami. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Nusra TV. Niko hapa na imamu moja miongoni mwa walimu hapa katika Masjid Ad-Dai katika halaka za Qur'ani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam Sheikh, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, unaweza ukajitambulisha ili watu wakufahamu?
Mimi naitwa Nzeimana Ali kwa jina maarufu ambalo wanalolizoea Haji Kandoro.
Haji Kandoro. Naam, tuko naye Haji Kandoro hapa, maarufu kabisa, ambayo wengi wanamzoea. Sheikh, sisi tumekuja hapa tuna swali moja tunataka kuuliza. Swali letu utaweza kutupa majibu?
Inshallah.
Swali letu Sheikh linasema hivi: kwa nini vijana wa Kiislamu wanakawia kuoa au wanachelewa kuoa? Je, ni kuogopa au ni kukosa uwezo?
Naam, jambo la kwanza vijana wanaokopa kuoa ni mambo mawili au matatu. Kwanza anakuambia sina pesa ya mahari. Jambo la pili anakuambia bado sijajiandaa vizuri. Na jambo la tatu huenda anaogopa tu maisha namna alivyo, mimi kuoa sijaoa sasa hivi. Lakini kusema pesa ya kumlisha mwanamke huwa hakosi.
Naam.
Heri azini azae naye mtoto, lakini kusema kumweka ndani anashindwa.
Ndiyo.
Anasema bana, maisha bado sijapatia, lakini bado anaishi na mwanamke katika kinyume ya sheria, na anakaa na mwanamke ndani bana, kifika Ramadhani nenda kwanza kwenu. Hayo yote dini miaka taanza.
Ndiyo. Na mahari au chakula rasio. Mbona tunaona vijana wanakula. Ukimkutana kijana kwenye hoteli au kwenye mgahawa, shekhe, anakula sawa sawa, pesa za kutosha. Je, hii huko anakula, nyumba anapanga, analipa, au labda ni uoga wa kuingia kwenye maisha ya ndoa?
Na kitu kingine kama ulivyosema ndugu yangu bwana Pedaya, na oga ukichangia, wengi wanaona katika matatizo ya ndoa, da, kumbe mtu anaishi na mke hivi wanashwana kila siku, sijaoa sasa hivi mimi bado nipo tu, bado nipo tu.
Ndiyo.
Nini? Oga. Oga ndio ambao unamfanya asioe. Naam.
Naam Sheikh, wallahi tunashukuru kabisa kwa majibu yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaweza ukajitambulisha ndugu yangu ili watu wakufahamu?
Naam, mimi naitwa Alidi Isa, naishi katika hapa hapa pembeni na msikiti wetu hapa hapa Buterere, pembeni na uwanja wa Laidi.
Ndiyo. Ndiyo. Naam, tunashukuru kwa utambulisho huo. Swali tunataka kuuliza, hivi wewe kama kijana unafikiria kwa nini vijana wanachelewa kuoa? Wanakosa uwezo au wanaogopa? Wewe unafikiria ni kwa nini?
Mimi kama fikra yangu naweza nikasema vijana wanakawia kuoa kwa sababu gani? Kama sisi vijana, kwa sababu wengi walizaliwa kweli, wazazi wao walitaka wasome. Kuna wenye wanasoma na kuna wenye hawakujaliwa kuna nini kumaliza masomo.
Ndiyo.
Sasa kama sisi vijana inafikia wakati masomo tumeyaacha, tunatizama na nani na umri gisi unaenda na wewe masomo shacho, unaona kama umeenda kutafuta kazi, inabidi sana wewe kupiganisha katika kazi kusudi uone kama unaweza karani ukapata na hiyo nafasi ukawa na huyo hela ya kunani ya kuweza kutoa mahari ukaoa, lakini sio mpango unaweza kuwa ngo bitanani bitashika muda mfupi, hapana.
Ndiyo.
Ndio maana sisi tunakawiaga kuoa hivyo.
Na unaweza ukaoa hauna kazi?
Kuoa una kazi labda hiyo sidhani kabisa, itakuwa ngumu kweli.
Itakuwa ngumu. Na mfano ukiwa huko na mtu anakulishalisha, unaweza ukaoa tu afu unategemea rasio nyumbani.
Hapana, hiyo haiwezekani kwa sababu wewe ni mwanaume, unaweza kuwa hauwezi ukaikaa nyumbani mikono mitupu ngo unaikalia ngo barabarani ngo watakuwa nakulisha afu wakakupatia hela kwa ukabaki unategemea nyumbani.
Ndiyo.
Wewe ni mwanaume, ilifo utafute.
Ndiyo.
Ndio kawaida.
Vijana ambao wana uwezo alafu hawataki kuoa, wewe unawashauri nini?
Vijana wenye wana uwezo lakini hawataki kuoa, mimi kwa kuwashauria, lakini sio kusema ngo ni kivyangu naweza nikasema wenyewe ngo hawataki kuoa, labda wanayakwao wanayo, wanaweza kasema wanasubiria, labda hawajawa na mipango ya kuoa. Sasa mimi kama wenye wako na uwezo naweza nikasema watizame gisi wanaweza wakafanya miradi wakaoa. Watizame gisi wanaweza wakaoa.
Ndiyo. Na au labda wanaokopa wengine utana miili haifanyi kazi, labda uwezo huko lakini mwili kidogo nakataa.
Hiyo sijui kabisa, kwa sababu wanaume wote hatuko wamoja, hatujui si wote.
Kweli. Naam, ni kweli kabisa. Mmemsikia kijana Khalid anasema anawashauri vijana wenye kuwa na uwezo waweze kuoa, wafanye mpango waoe. Naam, tunashukuru sana kaka. Mungu akubariki inshallah. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam kaka, unaweza ukajitambulisha ili watu waweze kufahamu.
Naam, mimi naitwa Habyarimana Isa.
Habyarimana Isa ni mkaaji wa Buterere.
Naam, mimi naishi Buterere.
Ndiyo, tuko na swali letu ambalo tuko tunawauliza watu, nadhani na wewe tukikuuliza sio vibaya. Swali letu linasema hivi: kwa nini vijana wanachelewa kuoa? Ni kukosa uwezo au ni uoga ambao wako nao?
Naam, kwa hilo swali ninaweza kutoa majibu mawili au matatu.
Ndiyo.
Kwa jibu la kwanza nasema kwamba ni kusema kwanza na uwezo. Kwa maana hali ni nzito, anaona hawezi kuishi na mtu wa pili ndani, yeye mwenyewe kwanza kula ni yala yala. Alafu kingine la pili inaweza kuonekana kutokana na nini na woga. Sia woga kuishi ama kuzoea kuishi na mtu ndani wako wawili inakuwa ni vigumu kwake na haiwezekani.
Ndiyo.
Na kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa wanaishi ndani ila wanaogopana mpaka mtu anaamua kukaa kwanza mpaka mwenzake ndo anakuja kumzoea, ndio hivyo.
Ndiyo. Na pengine labda zile gharama, mke akiwa ndani ataumwa, umtibishe, ukizaa mtoto asome, avae, ale, nyumba labda ya kupanga au labda na hivyo vyote vinachangia, anafika anasikia uoga sana.
Na ndio mimi nikwambia mtu anaweza kaoa au kijana akahofia hayo matatizo yote, kutibisha, kumvisha, kila kitu anakuwa kwake hatokiweza.
Ndiyo.
Ndio maana anaamua acha kwanza nijipange, au niwe nikipata uwezo ndio nije kufanya kitu kitu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio hivyo.
Naam, ni kweli kabisa. Na wale ambao wanaoa wanaishi nyumbani unasemaje? Mtu anasema mimi sina uwezo wa kupanga, acha niishi na mke wangu kwetu kwa baba na mama. Sijui unasemaje hapo?
Kila mtu anakuwa na ya kwake, anaweza kajiwaza labda acha niishi nyumbani kwa gisa anavyoona kwa
Ndiyo. Kwa
wako wana nyumba.
ndiyo.
Na kuna mwingine anasema hivi, mimi nikiishi nyumbani mke wangu naona na familia yangu hawataelewana, itakuwa ni fujo, acha basi nende nafasi nyingine, farahi nijikarimu mimi na mke wangu na watoto wangu nijipangie, inakuwa ni bora hiyo zaidi.
Itakuwa fujo hiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio Hivyo.
Naam, tunashukuru sana kaka Isa.
Na shukrani.
Mungu akubariki. Unawashauri nini vijana ambao wana uwezo alafu hawataki kuoa? Uwezo uko lakini hawataki. Wanakula marestora, kula mantilie tu kila siku.
Kama kweli wanaokuwa na uwezo na washule waoe.
Ndiyo. Kabisa.
Hata mimi mwenyewe sijaoa, nasema ningepata uwezo wa kuoa ningefanya naoa inshallah.
Mashaallah, Mungu akuwezeshe wewe.
Allahumma amin.
Naam kaka, tuko naye kaka Isa. Kama mnavyoendelea kutusikiliza wapenzi wa Nusra TV, majibu yanakuja tofauti tofauti. Vijana wenye uwezo waoe, kuna wenye uoga, rasio, mke ataumwa, mimba, mtoto azaliwe, yale yavae, haya yote yanachanganya, mtu anakuwa na hofu ya kuanzisha familia au ya kuanzisha maisha yake. Acha tutafute wengine vijana ili tuendelee kuwahoji maswali yetu haya. Acha tukatazame miongoni mwa wachezaji ambao wamegombolewa, tuzungumze nao. Karibu, karibu, nifuate mpenzi mtazamaji wa Nusra TV. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona wanataka kuwafunga goli hapa kidogo, ngeziwia. Ah, hiyo imekwenda nje hiyo. Nani?
Mimi naitwa Philippe Coutinho.
Philip Coutinho. Naona ni alfu beki au ni defenseur?
Amin defenseur wa hatari sana.
Sasa mimi na swali kidogo nataka kuuliza. Naona wewe ni kijana.
Naam.
Hivi juu ya nini vijana wanachelewa kuoa?
Kuchelewa kuoa vinatokana na maisha, tunakosa hela sana. Naam.
Maisha ni magumu.
Sana.
Sawa si. Bana. Naam, wapenzi watazamaji wa Nusra TV kabisa tuko uwanjani hapa.
Naam.
Tuko. Kwa hiyo unasema wanachelewa kuoa kwa sababu
Juu ya hela, pesa ndogo.
yani kukosa hela ndio uoe.
Unaweza ukaoa bila upatie hela za rasio.
Baba yako akikupa hela?
Naoa.
Baba akiona anakuemelea rasio utaoa.
Siwezi. Mpaka nijemelee mi peke. Juu naweza nikataa kula nyama akaniemelea bijumba.
Ya Allahu Akbar.
Na hela.
Manake tatizo ni hela. Ukipata hela unaoa.
Naoa na kazi.
Na wenye wako na hela unawaambia aje sasa?
Wenye wako na hela na watusaidie na sisi watupe hela tuoe.
Na uwezo wako nao. Alafu wenye wako na hela hawataki kuoa na ni vijana.
Au ni haramu sasa.
Yani wafanye nguvu waoe.
Wanawaoe kabisa.
Tunashukuru sana bana. Na wanaendelea naona wasipigi bao hapo.
Asante sana.
Wapenzi watazamaji wa Nusra TV, nadhani mtakuwa mmewasikia vijana wetu mbalimbali ambao tumezungumza nao hapa kwenye maeneo ya Buterere kwenye msikiti huu Masjid Dai na uwanja wa mpira. Wanatushauri wakisema vijana wenye kuwa na uwezo wafanye jitihada waoe, wasiishi bila kuwa na wake na ile hali uwezo wako nao. Na wengine wanasema ni uoga, labda maisha mapya ya familia, mke, watoto, rasio, nyumba ya kupanga, labda haya yote yanachangia wao kuwa na hofu na uoga wa kuweza kufanya nini, wa kuweza kuoa. Kwa hivyo sisi kipindi chetu cha leo Sema Usikike na Nusra TV kitakuwa kimefikia tamati kabisa. Nitamshukuru sana cameraman wangu J Pro, na kwenye mic ulikuwa nami mtangazaji wako Imam Musa Pedaya. Nikikuomba tu usisahau kusubscribe kwenye An-Nusra TV, kushare, kulike na kucomment ili uweze kusambaza kipindi chetu mbali kiweze kuwafikia na wengineo wazidi kupata faida kama hizi. Sema Usikike, tutakutana tena kwa mara nyingine Mungu akipenda. Maasalam.
رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس.